شباب بهدى الله التزم، زرع الخير وصان الوطنا. والرجولات مدى الدهر همم، والفتى الناجح من قال أنا. الخطى تبدع والقول حكم، أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji Muislamu mpendwa, karibu katika kipindi chako cha Dhuyufuna. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kawaida yako, ikiwa siku ya Jumanne saa 2:15 kwa time za Afrika Mashariki, huwa kipindi kilioko hewani ni kipindi chako cha Dhuyufuna ama wageni wetu. Leo ikiwa tumebarikiwa kuwa tena na mgeni ambao kwamba si mgeni hapa studio, labda kwa wengine itakuwa ni mara ya kwanza kumuona, naye ni ndugu yangu Al-Akh Khamis Ali Mwazogo, ambao kwamba ni wakili ama kwa kimombo tunasema practicing lawyer, ambao kwamba ni wakili ambao kwamba ana practice uwakili nchini Kenya. Kabla sijampa nafasi asalimie watazamaji, na vile nikasema si mara kwanza kufika hapa, lakini tu nikueleze kwa ufupi Khamis Ali Mwazogo ni nani. Khamis Ali Mwazogo ni kwa ufupi tu ni kwamba ni mwanafunzi ambaye kwamba alifanya masomo yake ya sekondari katika chuo ama shule ya upili ya Chuda Day iliyoko pale mjini Mombasa. Alafu akafanya chuo kikuu ama degree yake akaifanyia Sudani, chuo kikuu cha kimataifa ama International University of Africa. Alafu akafanya masters ama magister ambapo kwamba ni shahada baada ya degree hapa hapa Sudani, university inajulikana kama Omdurman Islamia, ambapo kwamba alifanya masters yake. Na hivi saizi ninavyokueleza Khamisi, kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambakisha tu kidogo ili aitwe dokta na yeye amalize. Mengine nitakueleza baada yeye mwenyewe kutoa sauti yake na akasikika, ndio ikae ni kweli anakaa kidaktari, ani anaofikia kule kuwa dokta ama ni maneno yangu tu. Khamisi, nikupatie tu sekunde moja usalimie watazamaji, kisha ndio tuingie katika maudhui yetu inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Lakal hamdu ya Rabbi hatta tarda wa lakal hamdu idha radita wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Ya Rabbi la nuhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ar-rahmatul muhda wa ala alihi wa ashabihi at-tuqati wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi pia nimekuwa mtazamaji, nimemwambia tuwasalimie, akaanza kutoa mukaddima. Hii ni kumaanisha kwamba aliyotuandalia ni mengi. Sasa anazidi kupatiliza aanze mapema kuyatoa ndio ili yasibakie mengine. Naam Sheikh, nikirudi kwako ili watazamaji wapate kufahamu kwanza yale ambayo kwamba nimeeleza mimi labda ni kidogo. Kwanza nikupatie sekunde moja inshallah ujieleze Sheikh Hamis.
Kama ulivyozungumzia, sioni kwamba kuna mingi ya kuongezea.
Naam.
Ni kwamba mimi ni wakili wa Mahakama Kuu nchini Kenya. Ninafanya kazi Mombasa kama wakili. Na pia ni mhadhiri wa baadhi ya vyuo vikuu vya serikali nchini Kenya. Na kama ulivyosema kwamba nimesoma Mombasa katika kiwango cha sekondari, na pia nimefanya shahada ya kwanza ya kanuni katika chuo kikuu cha kimataifa cha Afrika, na nimefanya pia masters ya sheria pamoja na ya kanuni Omdurman Islamic University, na nipo kuendelea karibu kumaliza kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala shahada ya tatu ya PhD katika chuo hicho cha Omdurman Islamic University.
Kwa kifupi hicho Maanake tukianza kuzungumza kwa urefu tutaanza kuzungumzia pia ilikuwaje, ulisafiri wapi, ukarudi wapi. Ndugu mtazamaji, unaweza kutupata katika nambari zinazopita chini ya runinga yako ukiwa uko na swali, ukiwa una mchango, ukiwa una maoni, kwa sababu TV hii ni yako wewe, haiendi bila ya maoni yako, bila ya michango yako. Ukijisikia wakati wowote tu, nambari zinapita chini ya runinga yako, unawasiliana na sisi kuuliza utakachokuuliza na ukitaka kuchangia utakalo kuchangia. Wewe hisi ama jihisi uko huru kufanya utakavyo. TV hii ni yako. Nikirudi kwako Sheikh ama rafiki yangu, ndugu yangu, mimi nakupenda sana kwa ajili ya Allah kwanza, unajua hivyo.
Shukran sana.
Mashaallah. Umesema ni wakili. Hili neno wakili sengine mtu anaweza kulifahamu vile atakavyokufahamu yeye, lakini kuna ufahamu ambao kwamba atakana kila mtu aufahamu. Kwa mfano, katika lugha ya Kiarabu neno wakili pia liko, lakini katika Kiarabu wakili linalotumika, wakili hapa halimaanishi ile ambayo kwamba ni la Kiswahili, kwa sababu katika Kiarabu wakisema wakili wanasema muhami, na muhami imechukuliwa katika neno himaya, ni protection fulani inatumika katika, ndio maana kaitwa muhami. Hebu nieleze huu uwakili ni nini Sheikh Ramis? Huu kwamba mtu anakuwa ni wakili, kule kuwa wakili ni nini haswa?
Kwa hakika neno wakili ni neno la Kiswahili, na wakili ama uwakili asili yake kama neno pia lina chembe chembe kutokana na lugha ya Kiarabu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Na kwa ujumla kabisa tukizungumzia kwamba mtu ni wakili, ina maana kwamba anawakilisha mtu mwingine, ama anamsimamia mtu mwingine, ama anafanya jambo kwa niaba ya mtu mwingine.
ndiyo, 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 ndiyo,
Huyo ndiye wakili. Kwa hivyo asili ya neno lenyewe ni kwamba wakili ni mtu ambaye kwamba anamfanyia mtu mwingine jambo.
ndiyo,
Aidha yule mtu itakuwa yupo hawezi kulifanya jambo lile, ama hayupo. Nasema huyu ni wakili wangu, ina maana huyu ni yule ambaye kwamba amekuja hapa kumwakilisha lile jambo ambalo kwamba analifanya.
kumwakilisha yule. Ndiyo, ndiyo,
Na katika mafuhumu hiyo hiyo pia katika kazi ya uwakili, tunaposema kwamba mimi ni wakili wa mtu fulani, ina maana kwamba mimi ninamwakilisha mteja wangu, ninamfanyia lile jambo ambalo kwamba mteja wangu asli alikuwa anafaa kulifanya, lakini hakuweza kulifanya kwa njia moja ama nyingine, ama hawezi kulifanya kwa njia nzuri kuliko vile mtu mwingine atalifanya, ndipo sasa wakili anakuja ili afanye jambo kama lile.
ndiyo,
Kwa hivyo wakili ama uwakili asili yake ni kufanya jambo kwa niaba ya mtu mwingine. Hiyo ndo asili.
ndiyo. Kabla hujamaliza, maanake sidhani kama umemaliza, lakini katika kuelezeleza hapa nimesikia neno mteja, mteja wangu. Sasa ningependelea kidogo ueleze hapa kumeingia vipi na huu mteja ni nani haswa. Ukisema kwa mfano mteja wangu nini, huu mteja ni nani hapa anaingilia hapa? Neno mteja inamaanisha nini haswa hapa?
Asante. Kama tunavyo na tutazungumzia zaidi na hakika katika kipindi hichi, ni kwamba ukiwa wakili ni kwamba una taaluma fulani, na kuna watu ambao kwamba watakuwa ama wanahitaji ile taaluma.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sasa kila ambaye kwamba atahitaji usaidizi wa wakili, basi huyo ni mteja wako. Sasa kwa ujumla ni kwamba tusizungumzie, tusifikiri na fikra finyo kwamba tunapozungumzia mteja ni mtu aliyokosa.
Kwamba
Hapana, mteja ni mtu yoyote ambaye kwamba anataka huduma za wakili.
ndiyo.
Na nafikiri nadharia kwamba wakili yupo kwa sababu waliokosa ni nadharia ambayo haiko sahihi kabisa, kwa sababu kuna wengi ambao kwamba hawaja,
Kidogo kabla hujaendelea. Kwa hivyo kule kwa watu kufikiria kwamba wakili kazi yake ni kusimamia mtu ambaye ankosa tu, sivyo?
sivyo. Ni nadharia ambayo kwamba haina msingi wowote wala haina ukweli.
Hiyo ndiyo,
Na kwa sababu wakili kama kazi, nazungumza kama wakili, ni kwamba kuna watu ambao kwamba ni wateja wako unawafanyia kazi na hawajafanya kosa lolote.
ndiyo.
Kwa hivyo ikiwa tutafungamanisha uwakili na kukosa, hakika ni fungamanisho ambalo kwamba halina msingi wala halina uhakika.
Itakuwa ni sivyo.
Kwa ufupi, tukizungumza mteja tunazungumzia kwa ujumla kwamba ni mtu yoyote ambaye kwamba anataka huduma za wakili. Hata ukitaka kugongewa muhuri katika jambo, wewe ni mteja na hujakosa.
Si ati kwamba umeshikwa ama
Hapana, hapana, sio.
saishikani na masala ya kukosa kosa tu, yani kwamba
Uwakili haina alaka yoyote na kukosa, wala mteja hana alaka na kukosa.
si kwamba lazima awe ni mkosa ndio awe mteja wako.
Hapana, si sahihi.
Ndiyo. Ili mimi kama mimi na mwenzangu mtazamaji ambao kwamba sasa anatazama TV, Mimi naweza kuamka leo hivi nikaamua mimi nataka kuwa wakili. Naweza amua leo nikachukua mafaili mimi, nikavaa makoti, nikavaa, yani kwa mfano kama nchi zetu zile, nivae koti langu, nifunge tai yangu moja kubwa zaidi ya hii nimefunga leo, nabeba faili yangu naenda kotini. Naweza kuwa wakili hivyo, ama kuna process fulani nafaa kupitia?
Asante sana. Uwakili ni taaluma kama taaluma nyingine yoyote. Kuna taaluma nyingi, moja katika hizo taaluma ni uwakili. Kwa hivyo kuwa wakili kuna njia ambazo kwamba ni lazima mtu apitie mpaka idhinishwe kuwa ni wakili.
Ndiyo. Ndiyo.
Na asasi ya kwanza kabisa ambayo kwamba nadhani ndugu mtazamaji pia anafahamu ni kwamba jambo la kwanza ni kwenda chuoni. Yaani uende chuoni, chuo ambacho kwamba kinasomesha uwakili. Yaani upate degree ya uwakili.
Ukisema chuoni unamaanisha university.
Inamaanisha university.
Maanake kule kwetu sisi tuna msemo tusema wewe huendi chuoni leo, yani huendi madrasa.
Asante, asante.
Sasa
Nikizungumzia chuoni, maana yake ni university.
unamaanisha
Ni uende chuo kikuu, wacha nitumie lugha ya urefu, ni kwamba uende chuo kikuu.
afadhali kikuu.
Kitu cha kwanza ni kwamba upate shahada ya kuwa wakili, yani una degree ya kuwa wakili.
Ndiyo
Hiyo ndo hatua ya kwanza.
ya kwanza.
Na baadaye, baada ya kupata shahada kama ile, nchi zinatofautiana baina ya nchi mpaka nchi nyingine. Na jambo ambalo kwamba ni muhimu na ni jambo ambalo kwamba nchi nyingi, nikisema nchi za Afrika Mashariki kwa sababu nina hakika ya Kenya, Uganda na Tanzania, hilo nina hakika nalo, ni kwamba baada ya kupata shahada yako ya chuo kikuu kwamba wewe umesomea uwakili, ni nidhamu kwamba unapaswa pia kujiunga na chuo cha kufundisha uwakili katika nchi kama hizi. Kwa hivyo ina maana kwamba baada ya kuwa wewe umepata shahada yako, ukirudi nyumbani, ni kwamba mara nyingi ni kwamba kuna chuo.
Ile shahada ya kwanza uliyosoma ni ya nini?
Shahada ya kwanza itakuwa ni shahada ya degree, ambapo kwamba
Ambao umesoma nini? Itakuwa ni uwakili ama umesoma sheria?
hakika itakuwa umesoma uwakili, lakini kwa upeo wa wazi ni kwamba sheria zipo nyingi na sheria zinatofautiana baina ya sehemu mpaka sehemu.
Ndiyo.
Hilo ni jambo moja.
Sehemu nyingine.
Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba kuna wengine itakuwa wamesoma nje ya nchi, hilo ni jambo la kwanza.
Ndiyo. Ya nchi yao. Ndiyo.
Lakini la pili pia, kwa wale ambao kwamba watakuwa wamesoma katika zile nchi, pia ni muhimu bado uende katika vyuo kama vile.
Ndiyo.
Na hili jambo lipo kwa sababu katika wasomi wa masala ya ufundishaji, mambo ya curriculum, wakizungumza kuhusu lengo la kuwa na vyuo vikuu, wanasema kwamba asili ya chuo kikuu ni kwamba utapewa the theoretical basis, utafundishwa vitu vinavyoambatana na fani fulani. Sasa kuna jukumu pia ya vyuo vingine ili kukuelezea jinsi ya ile kazi ile inafanywa vipi zaidi. Kwa baada ya hapo, sio suala la kujiunga na vyuo vidogo baada ya kutoka chuo kikuu, ni jambo ambalo kwamba liko katika nchi nyingi na jambo kwamba linajulikana, ikikisiwa kwamba katika chuo kikuu umefundishwa upeo wa wazi wa jambo.
Baada ya hapo sasa. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa unakwenda ili upate kusomeshwa mambo ambayo kwamba yanaambatana moja kwa moja, unasomeshwa kazi kuhusu masala ya kiwakili.
Ndiyo.
So unaona kwamba utajiunga pale, utasomeshwa, baadaye utafanya mtihani. Baada ya kufanya mtihani, kwa wale ambao kwamba watafuzu katika mtihani ule, basi baada ya kufuzu inatakikana pia kwamba utakaa chini ya wakili akusomeshe jinsi ya kufanya kazi. Kwa hivyo ina maana kuna chuo kikuu mwanzo, jambo la pili kuna kujiunga na chuo kidogo kulingana na nidhamu ya kila nchi, na baadaye ni jambo la kwamba pia liko katika nchi nyingi, ni kwamba ni lazima ukae chini ya wakili ambao kwamba atakufunza kazi.
Kabla hujaendelea, wewe ni wakili.
Ndiyo.
Mashallah. Katika hapa tangu uanze kuwa wakili, kuna mtu ambao umemfundisha? Yani imewekwa kwamba kwa sababu umeniambia baada ya kutoka hapo utafundishwa. Ashai kuja mtu ukamfundisha wewe?
Hakika nidhamu za nchi zinatofautiana, kwamba kuna nidhamu ambazo kwamba zinaweka idadi ya miaka ambayo kwamba ni lazima ufikishe ili uweze kumfunza wakili mwingine.
Ndiyo.
Yani kwa ujumla hilo ndo jambo ambalo kwamba liko, kwa sababu suala la mtu kufunzwa na wakili mwingine kama sharti ya kuwa wakili ni jambo ambalo kwamba limewekwa kisheria.
Ndiyo.
Sasa kuna sheria zake, ni nani ambao kwamba anaweza, siye kila wakili ambao kwamba amepewa uwezo wa kumfunza wakili mwingine.
Sio atakaye tu. Ndiyo.
Utaona kwamba nidhamu imeweka miaka ambayo kwamba ni lazima ufikishe. So kwa njia rasmi kwamba ni mtu amekuja ili nipate kumfunza ili aweze kuwa wakili katika misingi ya kisheria, ni jambo ambalo kwamba sijafanya. Lakini kwa ujumla pia katika kazi ni kwamba kuna wanafunzi ambao kwamba wanakuja nataka kuwa mawakili, basi mara nyingi huwa tunakaa nao pamoja, tunawaelezea, tunawaonyesha vile jinsi ambavyo kwamba watu wanafanya, jambo ambalo kwamba ni wajibu wa kila wakili kulifanya hiyo.
Ndiyo. Kusema hivi ni kwamba hivi mtu amekuja amekuambia bana, mimi nataka unifundishe hivi, huwezi mnyima.
Huwezi kwa sababu hata katika ada za uwakili, kwamba uwakili una historia yake, ni kwamba katika ada za wakili ni jambo ambalo kwamba huwezi kumnyima.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kwa nini umkatalie mtu ambaye kwamba anataka manufaa na elimu?
Ndiyo. Ambao kwamba hata Uislamu unatufundisha tusinyimane elimu bana.
Ni jambo ambalo kwamba liko wazi, na ikiwa mtu ana nia kwamba na amesoma, ametoka chuoni, kuna watu wengine wanatoka vioni, labda wako katikati ya muhula, wanataka kuja kujua kunaendelea nini, ama wamemaliza wanangoja kujiunga na chuo, wanataka kujua wanafanya nini.
Huwezi kumnyima.
Ni watu ambao kwamba ni vizuri wasaidiane, kwa sababu yeye kesho ndo atakuwa wakili, na ni lazima tuwe na watu wengine ambao kwamba wanataka kufanya hivyo.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa. Khamis, wewe Khamis Ali Mazogo, kama wewe yani hivi. Wewe ni Muislamu na sisi tuko sehemu ambapo kwamba tumetofautiana, tunaishi katika mujtama ambao kwamba dini tofauti tofauti, na alhamdulillah Uislamu hautufundishi kwamba sisi tuishi na watu wengine.
Ndio.
Sisi tunaishi na kila mtu vizuri, alhamdulillah. Hivi ukiangalia wewe kama wakili wa Kiislamu, unaona Uislamu unazungumzia nini hii masala ya uwakili? Kabla hujanijibu tupate mapumziko. Ndugu mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, alafu baada ya mapumziko uje upate upande wa pili wa kipindi hichi ndio usikie utamu wake inshallah. Usende mbali, piga tamarako la maji, alafu tukutane baada ya mapumziko mafupi.
ما ضحك الدهر لنا.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Institute of Arabic Language, taasisi ya lugha ya Kiarabu Tanzania. Mkuu wa taasisi ya Tanzania Institute of Arabic Language anawatangazia nafasi za masomo ya lugha ya Kiarabu mwaka 2016 2017 katika kozi zifuatazo: kozi fupi ya Kiarabu kwa wiki 6, kozi fupi ya Kiarabu kwa miezi 3, kozi ndefu ya mwaka mmoja yani certificate, na kozi maalum ya Kiarabu na dini kwa watu wazima na watoto kwa mwaka mmoja. Chuo kina walimu wa kutosha waliobobea na wenye uzoefu. Fomu zinapatikana chuoni Ilala mkabala na Amana Hospitali, barabara ya kuelekea geti kuu la Amana Hospitali. Wahi sasa, nafasi ni chache. Kwa mawasiliano, Tanzania Institute of Arabic Language, nambari za simu 0687 02 40 12 au 0659 169002. Email arabictz2016@hotmail.com. Wote mna
أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Ndugu mtazamaji, ndio tumerudi kipengele cha pili, tukiwa tunaendelea na kipindi kile kile cha Dhuyufuna, na ikiwa mgeni wetu ni Khamis Ali Mazogo, ambapo kwamba ni wakili mfanyikazi ama anaambapo kwamba anafanya kazi ya uwakili huko nchini Kenya. Basi uendelea kuwasiliana na sisi kupitia nambari zinazopita chini ya runinga yako. Jihisi huru kuuliza swali, kutoa mchango, kutoa maoni. Naam.
Hamisi, nikirudi kwako tena, tulikuwa tunazungumzia masala ya mtazamo wa sharia ya Kiislamu na haya masala. Sisi Waislamu hujua tuna mashallah, dini yetu imekusanya kila kitu, na dini yetu ni dini ambayo kwamba ni waqi, yani huwa kila zama zikitokea Uislamu ni applicable, si ati kwamba Uislamu una expire. Hebu kama uko na fikra yoyote, labda kama Muislamu wewe unasemaje kuhusiana na hii kazi yako na Uislamu unasemaje?
Kwa kweli kama nilivyotangulia kusema, hili ni swali gumu, na anasema kwamba ni swali gumu kwa sababu mitazamo na maoni ya kwanza wataalamu wa sheria ya Kiislamu
Ndio, ndio, ndio,
wametofautiana katika jambo kama hili.
ndio,
Nasema hivyo kwa sababu anatambua kwamba mimi ni wakili na kuna wataalamu wa sheria ya Kiislamu, na katika wataalamu wa sheria ya Kiislamu kuna wale waliosema kwamba mtu hafai kuwa wakili.
ndio.
Yaani mtazamo ambao kwamba uko na ambao kwamba tunawaheshimu, kwamba amesema kwamba Muislamu hafai kabisa kuwa wakili. Na katika mambo ambayo kwamba na lazima tuyaseme ikiwa tunazungumza na mtazamaji, kwamba kuna watu wengine ambao kwamba wanakemea kabisa kazi kama hii. Kuna wengine mpaka wamefika misingi kwamba kusema kwamba ambao kwamba anafanya kazi kama hii ama mtu kwamba amesoma kazi kama hii, basi yeye ametoka katika mila ya Kiislamu. Tumefikia kwamba swali kama hilo liko na ni maoni,
Yaani mtu anatolewa katika Uislamu kabisa kwa kuwa anafanya hii kazi.
ni ukweli ambao kwamba ni lazima tuuseme. Kuna mtazamo kama huo, na nitasema kwamba asli ya mtazamo huo ni kwamba tunasema kwamba wakili ama ukiwa wakili una tumikia sheria ambazo kwamba si za Mwenyezi Mungu.
Subhanallah.
Ndio msingi mkubwa, na tukaambiwa kwamba ni kwamba ndio msingi mkubwa, ni jambo kwamba liko kwamba mawakili asili yao wanahukumu na sheria ambazo kwamba si za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Oh, yani hilo ndio dalili kuu ambayo wanaitumilia kwamba si za Allah.
Kwa hivyo kwa mtu ambaye kwamba anahukumu na sheria ambazo kwamba si za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi yeye ametoka katika mila.
Ndio.
Waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun. Kwa hivyo asli kuna mtazamo unaosema kwamba asiati hufai kabisa, lakini ukifanya ni kama ambao kwamba umetoka kabisa katika mtazamo wa sheria. Na pia kuna wale wengine ambao kwamba mtazamo wao zaidi ya hao, yani kwamba wametumia aya ambazo kwamba ziko kwenye Qur'ani kusema kwamba haya kama zile zina waashiria mawakili na zile kazi ambazo kwamba wanazifanya. Kama unavyojua kwamba katika Qur'an kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia kuhusu watu alisema kwamba ha antum haulai jadaltum anhum fil hayati dunya waman yujadilillaha anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila, kwamba hawa ndio wale watu ambao kwamba wamejadili jadaltum anhum fil hayati dunya, kwamba mmewasaidia kujadili vitu, mmewasimamia katika maisha ya dunia.
Fi hayati dunya. Ndio.
Kwa hivyo ni nani ambao kwamba atawasimamia watu kama hawa siku ya kiyama, ama nyinyi ndio bado mtazidi kuwawakilisha? Yani wengine wamefikia wakati kusema kwamba aya kama hii imelenga mawakili, kwamba wao ndio wanawakilisha watu katika dunia.
Subhanallah.
Kwa hivyo mmewasimamia watu kwa uovu, na ikifika siku ya kiyama ni nani ambao kwamba atawasimamia? Huo ni mtazamo. Lakini pia kuna mtazamo wa wasomi wa sheria wengine wanasema kwamba asli ya uwakili ni suala ambalo kwamba sheria inalitambua. Huo ni mtazamo pia ambao kwamba uko. Na wale waliosema jambo hilo wamesema kwamba tunaweza kujaribu kukaribisha ama kulinganisha uwakili na falsafa ya alwakala bil khusuma. Kuna kitu katika fiki wanavyuoni wa fiki wamezungumzia kwamba kuna alwakala bil khusuma, kwamba mtu anakwenda kuwakilishwa na mtu mwingine kukiwa na nizaa ama kukiwa na tatizo, kwa sababu alwakili bil khusuma asili yake, alwakili bil khusuma asili yake ni kwamba kuna husum, kuna matatizo, watu wamekosana, na kwa sababu hiyo ni kwamba mtu anakwenda kumwakilisha mwingine.
Ndio.
Sasa kuna baadhi ya wanavyuoni wa sheria ya Kiislamu wanasema kwamba asli ya uwakili ni pale ambapo kwamba mtu anawakilishwa na mtu mwingine katika suala.
Ndio.
Na Asili yao pia waliokwamba wamebunia ni kwamba kuna watu wengine ambao kwamba ni madhaifu katika hali yao na hawawezi kufanya kitu wao peke yao mpaka wawakilishwe na mtu mwingine. Na mifano hiyo ni mengi kusema kwamba mtu anawakilishwa na mtu mwingine. Na tunakumbuka pia katika Qur'ani tuna mifano kwamba kuna mitume ambao kwamba wametumwa kuenda kufanya kitu, maambia katika tarehe kwamba wametumwa kufanya kitu, wakasema kwamba wao hawawezi, watumwe na mtu ambao kwamba ataweza kuwasaidia. Kwamba alipotumwa akusema aende, akasema kwamba mimi siwezi, inni kataltu nafsan fa akhafu an yaktulun, kwamba mimi naogopa, mimi nimeua kule, naogopa kwamba nikienda wanaweza kufanya nini, waweza kuniua.
Utaniua mimi pia.
Kwa hivyo yeye akaomba kwamba wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisana, wanasema kwamba ndugu yangu Haruni yeye kidogo ni mzungumzaji mzuri, basi akaomba kwamba watumwe pamoja na yeye. Kwa hivyo asli wengine wanasema kwa sababu pia aliomba kuna mtu amwakilishe ili katika jambo kama lile. Kuna wengine pia wakizungumza katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni hadithi ni waqi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala ya kadha, katika masala ya kuamua, wanachuoni wanachukua hadithi kusema kwamba katika masala ya kuamua mara nyingi si wahi. Yani mara nyingi katika masala ya kuamua husum, kuamua matatizo baina ya watu ni kwamba ilikuwa wahi ya uteremsho, lakini asili yake ilikuwa ni vile wale watu wawili waliona matatizo watakavyosema, na ndio vile hukumu itatolewa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akizungumzia wale watu wanaokuja mbele yake ilikuwa akisema kwamba inna ma ana basharun, hakika mimi ni mtu, wa antum takhtasimuna ladayya ama ilayya, na nyinyi mnakuja kwangu ili nijaribu kusuluhisha mizozo yenu. Inna ma ana basharu wa antum takhtasimuna ladayya fala'alla ba'dakum an yakuna alhana bihujjatihi ala ba'd, labda mmoja wenu katika nyinyi watesi wawili atakuwa na ulimi mzuri, atakuwa ni mzungumzaji mzuri kuliko mwingine. Fa aqdha lahu ala nahwi mimma samit, basi kulingana na maneno yake mazuri, basi mimi nitampatia kile kitu ambacho kwamba nimesikia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, faman qadaitu lahu bihaqi akhihi fa innaha kit'atun minan nari falyakhudhuha au yatrukha. Kwa hivyo asli ya kadhaa ni vile watu wanavyozungumza. Sasa ikiwa mtu ni dhaifu katika kuzungumza, ni dhaifu, hawezi kusema, basi anaweza kuwakilishwa na mtu mwingine ambaye kwamba anaweza kumsemea ama kumwelekeza. So haya ni maoni, hizi ni rai ambazo kwamba wasomi wa sheria ambao kwamba wanazo, lakini pia naweza kuongezea
Kabla hujaongezea, ili nisije nikasahau mimi pia, kama vile mtazamaji anaweza akasahau.
ndio. Ndio.
Umetoa ushahidi ukasema Nabiullahi Musa akasema Haruna akhi huwa afsahu minni lisanan, kumaanisha vile ambao kwamba Nabiullahi Harun akuna ulimi mzuri, ni mzungumzaji mzuri.
Farsil mai.
Nabiullahi Musa akaomba kwamba angalau aende na yeye ili apate kumsaidia kuzungumza. Ukatoa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Mtume ameeleza kwamba nyinyi mnakuja, story ndefu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza yote, akasema mwisho, lakini mimi takuwa naamua kulingana na vile ninavyosikia. Kwa hiyo kwa wewe ulimi wako ni mzuri, na huu ulimi mzuri ndio ule uzungumzaji mbele ya kadhi. Hapa ndipo ambapo kama tunakusudia. Sasa ikiwa mimi ni mdhaifu, mimi siwezi kujieleza vizuri, nikakuchukua wewe Khamis Mazungu kanizungumze niaba yangu, hata kama mimi ni mdongo, lakini wewe hujui ndani ya moyo wangu, wewe utasema kile ambacho kama mimi nitakuwa nimekuambia, kwa sababu mimi siwezi kusema mbele yake. Si ndio hivyo kazi inafanyika?
Aslan ni kwamba sisi tunawakilisha watu.
Ndio.
Yani hiyo ndo asli. Yani ni kwamba tusibunie kwamba vile tunavyoona ama matatizo, lakini asli ya kazi ya wakili, ndugu mtazamaji, ni kuwakilisha. Mawakili hawana kesi. Zile kesi si zetu,
Yani yale unayosema wewe ni kwamba unasema niaba yake tu,
ni yale ambayo kwamba anasema kwa niaba yake. Na inawezekana pia nikasema makotini nikasema mteja wangu ndivyo anavyosema.
ba hivyo ndivyo ilivyo.
Ni kwamba jambo lote tukammilikisha kwamba ni mteja na haya ni maneno yake, wala si maneno yangu.
Si kwamba ati wewe unakuja aliyekosea unamfanya hakukosa. Unakuja kusema ambalo kwamba alikuwa leo simama mwenyewe atasema hivyo hivyo, wewe wamsemea yeye tu.
Atasema vile vile. Mimi
Ndio maana ile hadithi ya Mtume kusema kwamba ule uzungumzaji ndio mimi nitakaoamua. Sasa pale mbele ni takwa yako tena, kama unaona kwamba mimi nimedanganya lakini ilikuwa si haki yangu, ujue mbeba moto.
hiyo ndo asli.
Hiyo ndo asli.
Kila mtu atabeba msalaba mwenyewe, atabeba madhambi yake mwenyewe, hakuna mtu atabeba madhambi ya mwingine. Kwa hivyo useme ati kwamba uwakili ni hivi, kama mtu amekudanganya, mfano amekudanganya wewe ukaenda ukamtetea na imetoka kwamba ameshinda, kukudanganya kwake haubebi wewe, sheria haikubebeshi dhambi, si ndio?
Asli kwamba labda tukizidi kuzungumza tutasema kwamba ndiyo katika misingi ya kiwakili, kazi ya wakili ni kwamba wakili ana jukumu la kuchukua kesi zozote ambazo kwamba analetewa, lakini katika misingi hiyo hiyo unaona kwamba kuna wako wasomi wa kisheria wamezungumza kwamba zile hali ambazo kwamba zinaweza kumfanya wakili asichukue kesi ya mteja.
Ndio, ndio,
Kwa hivyo katika asli pia hakuna mtu atakulazimisha kwamba wewe ni lazima uchukue kesi. Yaani hiyo ndo asli ambayo kwamba ndo asli iko.
ndio
Lakini kwa upana kabisa kuna kitu kinaitwa Kabrak rule, ni kwamba wewe una jukumu la kuchukua kesi ambayo kwamba utaletewa na mteja. Lakini katika asli hiyo pia bado kuna vitagaa vingine. Kwa hivyo si lazima, hakuna mtu atakulazimisha kwamba wewe hii kesi ni lazima uifanye, na ni misingi ambayo kwamba unaweza kujiwekea dhawabit ama misingi ambayo kwamba kusema kwamba mimi nitafanya kesi za aina hizi, kesi za aina hizi mimi sitoweza kuzifanya.
mwenyewe. Unanikumbusha hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema attaqwa hahuna, yani si kwamba lazima nikudhihirishie na si kwamba labda lazima niapie hivi, kumaanisha kama ulivyosema unajiwekea madhabiti mwenyewe, yani tegemea takwa yako mwenyewe, wewe mwenyewe Uislamu wako ni vipi. Kama ule Uislamu utakunyima kufanya ni wewe, haimaanishi kwamba madamu hili jambo ati ni haramu lote, ni kila mmoja yeye mwenyewe, si ndio unajaribu kusema shekhe?
Ndo makusudio kwamba si lazima kwamba ufanye kesi zote ambazo kwamba zitaletwa mbele yako.
Ndio. Basi kabla hatujaendelea tupate kidogo mapumziko. Ndugu mtazamaji, usibanduke kwenye runinga yako, piga tama lako la maji, kisha baada hapa tuje tuendelee tena na kipengele kingine ambacho kwamba kinazidi kuwa tamu na kinazidi kuwa murua. Usiende mbali.
أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Kilua Apartments ni apartments zilizoko Shanzu, umbali wa kilomita 13 kutoka mji mkuu wa Mombasa. Ni apartments zilizojengwa kwa mtazamo wa maendeleo bora, kiustadi na utaalamu wa kisasa, wenye taswira na picha ya kuvutia inayomwezesha mmoja kuchanganya mitindo ya kimaisha, ya kibiashara na hata burudani yote kwa jumla. Apartment hizo pia zinaelekeana na kupakana na ufuo wa Bahari Hindi wenye upepo wa kupumbaza. Kilua Apartments, kwa kuzingatia na kujali maslahi ya kila mtu, ni apartment zenye vyumba vyenye nafasi, majiko ya kisasa, kumbi, vyoo na sebule zilizojengwa kwa viwango vikuu vya kimataifa vitakavyokupa wewe utulivu wa akili na mwili. Yote haya yamepatikana kwa kulingana na matakwa na mapenzi yako wewe mnunuzi. Kilua Apartments wako na nyumba za rumu 3, nyumba za rumu 2 na hata rumu 1 kwa yule asiyekuwa na mke au ukipenda bachelor. Usikose nafasi ya kuwa na nyumba ndani ya Kilua. Kwa maswali na maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia nambari za simu zifuatazo. Kilua Paradise Redefined.
Wa taasisi ya Istiqama Tabora, Shinyanga na Nzega unawatangazia nafasi za masomo katika shule zake kama ifuatavyo: Istiqama Islamic Secondary School Shinyanga iliyopo Ibadakuli, barabara ya Mwanza Shinyanga, kwa nafasi za pre form 1 kwa wanafunzi wanaojiandaa kujiunga na form 1, kwa nafasi za form 1 mwaka 2017, kwa nafasi za kuhamia kwa form 2 na form 3. Masomo yanayofundishwa ni michepuo yote, sayansi, biashara na sanaa. Istiqama Pre and Primary School Nzega iliyopo Ipilili Nzega, kwa nafasi za shule ya awali na msingi. Istiqama English Medium Primary School iliyopo Mbugani, barabara ya kuelekea Ulyankulu, Tabora. Ibadhi Pre and Primary School iliyopo Shinyanga. Shule ni bweni na kutwa kwa wavulana na wasichana. Shule zina walimu wa kutosha waliobobea na wazoefu. Shule zina mazingira mazuri na bora kwa wanafunzi kusomea. Shule zimekuwa zikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Shule zinatoa kipaumbele katika masomo ya dini na kuhifadhi Qur'an. Fomu Zinapatikana katika shule zote au kwa mawasiliano 0784115517 au 0756420603. Tuamini utukabidhi mwanao kwa mafunzo na malezi bora yenye maadili. Wote mnakaribishwa.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
وإن قصرت عافاني وإن أحسنت جاز. أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Ndugu mtazamaji, karibu tena katika awamu ya tatu ya kipindi hichi ambacho kwamba tuko na mgeni adhimu, ndugu yangu Khamis Ali Mazogo, tukiwa tunazungumzia masala tofauti tofauti kulingana na uwakili na pia sisi kama Waislamu tunafanya nini, sheria inatufundisha nini na mengineo. Basi wasiliana nasi ama ungana na sisi katika TV hii ya Africa TV ukiwa una mchango, una swali ama una maoni, unaweza kuwasiliana na sisi. Nikirudi kwako na mshekhi wangu Al-Akh Khamis Ali Mazogo, nimekuambia nakupenda kwa ajili ya Allah.
Shukran sana.
Mashaallah. Nataka nikuulize hivi kabla sijarudi tena kule masala ya Uislamu, hivi huyu wakili kazi yake ni nini? Kwa sababu kama ulivyosema kuna mitazamo tofauti tofauti, kuna wengine huona wakili tofauti na vile nitakavyoona mimi. Hebu nieleze wakili haswa kazi yake nini anayofanya yeye kama wakili?
Kama tulivyotangulia kusema kwamba asili ya kazi ya wakili ni kuwakilisha, na kuwakilisha mtu kwa jambo ambalo kwamba yeye hawezi kulifanya ama anaweza kulifanya lakini anataka lifanywe kwa vizuri zaidi.
Ndio.
Na ukiangalia katika misingi hayo, kuna wale ambao kwamba watakuwa mawakili kwamba watakwenda kuwakilisha watu kotini. Yani hilo ni kundi moja, kwamba yeye ni wakili na kazi ambayo kwamba anafanya ni kwamba yeye anakwenda kuwakilisha watu kotini.
Ndio.
Na kwenda kuwakilisha watu kotini kuna pia mitazamo. Huenda kwamba mtu unamwakilisha mtu kotini kwamba yeye amekosewa, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili kwamba huenda unawakilisha mtu kotini amekosa, jambo lingine la pili. Na pia upande wa tatu kwamba kuna baadhi ya kesi ambazo kwamba zinapelekwa kotini, si ati mtu amekosa ama amekosewa, lakini yeye anataka kitu fulani kibainishwe, kipambauni. Yani kama petition, mfano mzuri ni kama petition. Kuna jambo mtu anaona kwamba hili jambo hili ni vizuri lielezewe ni kwa nini. Leo umeambiwa kwamba kila anapeleka gari ambapo kwamba vioo vyake viko tint, ambapo kwamba vimezibika, basi asipeleke gari la namna hilo. So unauliza kwamba je, sheria kama hii imekusudiwa gari lolote ama ni gari la umma pekee? Kwa hivyo kuna masala mengine kwamba mtu anaenda kotini tu ili kujaribu kupata bayana juu ya jambo. Hiyo ni sehemu moja. Lakini pia ana haswa hapa ndo tunazungumzia kwamba wale wanaofikiria kwamba uwakili asili yake ni kwenda kutetea mtu amefanya makosa. Kuna kundi la pili la kazi ama ya kazi ya wakili ambao kwamba yeye haendi kotini. Kwa hivyo nafikiri ni muhimu pia mtazamaji afahamu kuna mawakili wengine katika kazi zao hawajakanyaga koti hata siku moja. Na yeye ni wakili, anafanya kazi kama wakili, hajaenda kotini hata mara moja.
Na hajaenda kotini
Wacha wale ambao kwamba labda wameenda wakawacha. Kuna mwingine yeye ni wakili lakini yeye hajakanyaga kotini hata mara moja. Inawezekana katika kazi yake mtu. Kwa hivyo unaona kwamba tulivyo kama wanadamu sisi tunauza, tunanunua. Ni asili ya mwanadamu, kumiliki ni asili ya mwanadamu.
kabisa.
Lakini leo ukisema kwamba unakwenda kununua ardhi kwa mfano, usiniambie kwamba utakwenda tu katika ardhi utampatia mtu pesa, utachukua ardhi utaanza kujenga. Na hakika mtazamaji unaniangalia ni kwamba leo ukitaka kununua ardhi kuna njia ambazo kwamba zinafaa zifanywe.
Hata uwe dini gani wewe, mara watakununua sasa, kuna njia lazima uzifuate.
Hata ukiwa nani, ukinunua ardhi ni kwamba kuna njia ambazo kwamba unafaa uzifuate. Sasa sitaki kuhisia kwamba kila mtu hajui. Sitaki kusema hivyo kwa ndugu mtazamaji, ni kwamba wengi hawajui ama hawawezi kuzifanya zile njia ambazo kwamba zinatakikana ili apate hatimiliki ya ardhi. Tunaweza kutofautiana katika hatimiliki kwamba labda sisi Waislamu ama hatimiliki ni sawa ama si sawa, lakini hali ambayo kwamba ni halisia leo ni kwamba ukiwa unamiliki ardhi, kila mtu anataka kuwa na hatimiliki.
Ndio
Hiyo ni hali halisia, tukubali ama tukatae, ni jambo kwamba liko. Na leo wewe ukitaka kumiliki ardhi, utakwenda kutafuta mtu akusaidie. Sawa sawa, utakutafuta mtu akusaidie ili uweze kupata ardhi ile na hatimiliki. Na mara nyingi kwamba kuna wakili anafanya kazi kama hiyo, anaita conveyancing, na anajaribu kutengeneza zile karatasi ambazo kwamba zinasaidia kuhusu umilikaji wa kitu kuanzia sehemu moja ama nyingine. Mbali na umiliki, kuna masala ya biashara. Watu wanafanya kazi na makampuni, wanafanya kazi kwa njia ya biashara kama partnerships, wanafanya hata biashara yako peke yako kwamba inataka kusajiliwa, unataka jina. Swala hilo ukiliangalia pia mawakili hufanya kwamba je, mimi nataka kampuni leo, ni njia gani? Anaweza kusema kwamba katika, ndugu mtazamaji, si wengi ambao kwamba wao peke yao binafsi
unaweza kufanya hivyo.
wanaweza kufanya kazi kama hiyo. Kwa hivyo asala ni kwamba natafuta wakili ambao kwamba akusaidie. Hii ni baadhi tu, hii ni mfano ambao kwamba ninaweza kusema.
Kwa hivyo si kwamba uwakili inahusiana na koti koti tu, wewe makotini tu.
Hakika hiyo ni ufahamu ambao kwamba mimi huo shindo ufahamu umetoka wapi? Ni ufahamu ambao kwamba hauna ukweli.
Sasa ukishindwa wewe, mimi nitajua vipi shekha?
Kwa sababu ni jambo ambalo kwamba lipo.
Mpaka linakutatiza unasema, imetoka wapi fikra hii lakini?
Kweli ni jambo la kushangaza kwa sababu mtu akiona wakili moja kwa moja anafikiri kotini, mtu amefanya makosa, anatetewa katika kosa kama lile. Na wala mtu hawezi kusema kwamba mawakili ambao kwamba wanakwenda kutetea watu ni wengi, lakini mawakili pia hawa wanaofanya kazi hizi nyingine pia ni wengi, wapo. Ni jambo kwamba ni lazima tulifahamu kwamba jambo kama hilo tunaona kwamba katika masala ya kumiliki, katika masala ya kufanya biashara, kufungua biashara, ni kwamba wako mawakili ambao kwamba wanafanya kazi hizo. Huyo wakili hatetei mtu wala hakuna mtu alokosa. Ni watu ambao kwamba wanataka kufanya biashara zao, na katika kuandikishana katika biashara ni jambo hata sheria limetushajiisha ama limetuamrisha kulifanya kwamba watu waandikishane mikataba ile ambayo kwamba ndio nasema kwamba tunaweza kuandika.
Ndiyo kabisa. Hata katika deni pia, wantadayatum bideni faktubu, Allah ametufundisha hivyo,
Kwa hivyo asli ni kwamba kuna watu ambao kwamba wanafanya masala hayo kwamba ni masala ambayo kwamba yanaambatana na biashara, masala ya kununua, ya kumiliki. Kazi ya wakili pia inafanyika katika mtazamo huo. Lakini pia katika mashirika kuna mawakili ambao kwamba wao kazi yao ni kuwapatia ushauri wa kisheria. Hakuna mtu hapo amekosewa, hakuna mtu amepelekwa kotini, lakini yeye kusema tu kwamba katika hali vile iko ni kwamba tunataka kununua vitu kutoka nchi nyingine, tunataka kufanya jambo fulani, basi sheria inasema tufanye 1 2 3.
fanya hivi
Tunataka kuandika watu, sheria ya mfanyikazi ni 1 2 3, yeye anashauri na hakuna mtu ambaye kwamba amekosewa. Lakini baada hapo kuna mambo mengi pia. Kuna watu ambao kwamba wana karatasi, na hakika ndugu mtazamaji, kwa njia moja ama nyingine, kuna siku ulikuwa na karatasi unataka kuitumia labda kupata kazi, ukaambiwa kwamba lazima ulete karatasi ama ile shahada yako iwe kuwa ithibitishwe, iwe certified kwamba ile shahada ni shahada asili ama ni kopi ya asili ile ambayo kwamba umepata certification. Kuna watu ambao kwamba wanafanya viapo vile, majina yamekoseka, na kitu umepoteza, unataka kupoa kitu chengine katika nidhamu zetu. Kuna watu wanafanya vitu kama hivyo. Kwa hivyo jambo ambalo kwamba nataka kulisisitizia kwamba aslan hakuna uwiano baina ya wakili na kutetea wahalifu. Yani tusichukue kwamba uwakili moja kwa moja kwamba mtu akiwa wakili ni lazima aende akatetee watu ama ni lazima mtu aende akatetee wale ambao kwamba wamekosa. Ziko kazi za aina nyingi.
hivi. Kuna watu hufikiria kwamba mawakili hulala makotini pale pale koti, kwa koti pale watu hulala kule labda, yani kazi zao ni koti tu, yani wao asubuhi very early in the morning wao wamekimbia kotini, kumbe kuna watu hawajakanyaga hivi.
Kuna watu wengine kwa hakika kwamba wao ni mawakili na wao kazi yao hawafanyi kotini, kwamba Wao hawahusiani kabisa kwa njia yoyote katika masala ya kufanya kesi kotini. Hiyo ndio uhakika. Hiyo ndio uhakika, na wako si ati ni swala la nadharia, lakini ni swala ambalo kwamba ni hakika.
Masha.
Kwa hivyo si lazima kwamba ukikuwa wakili ni lazima uende kotini.
Kwa hivyo hii fikra ya kushikanisha wakili na mhalifu ya kwamba hawa ni partners, hii fikra sivyo inavyokaa, kwa sababu inavyonikalia mimi ni kwamba vile fikra zimekuwa mpaka anaona mtu kwamba anamaanisha yule mhalifu na huyu wakili wameshirikiana katika hili jambo.
Hakika kwa kweli ni fikra imebunika na imekaa katika akili. Na nikisema hivyo ni kwamba asli ya wakili ni kuwakilisha mtu. Na nilivyozungumzia kwamba kuna kikundi kikubwa ama kuna wakili wengi ama mawakili wengi ambao kwamba asili yao hawaendi wapi?
Haendi kotini.
Hawaendi kotini. Hiyo ni asili moja. Na asili ya pili ni kwamba ikiwa wewe unaangalia kwamba muhalifu anasimamiwa na wakili, ni yule ambaye kwamba amefanyiwa yale makosa pia huenda akasimamiwa na wakili. Sijui kwa nini nadharia hiyo pia hatupati, kwa sababu katika maendeleo ya kisheria leo hata katika kesi za jinai inawezekana kwamba yule aliyotendewa kosa atafute wakili ili amsimamie, japo kwamba serikali inasimamia ile kesi na yule msimamizi wa ile kesi ambayo kwamba ni mwendeshaji mashtaka wa serikali pia ni wakili, tusisahau. Ndio,
Yaani hivyo ulivyoniambia umenikumbusha ya kwamba wakati tuko skuli tunasoma high school, kuna mwenzangu ilikuwa anataka kurejea sasa kufanya KCSE, lakini ikawa sasa jina lake la kitambulisho, kwa sababu alipokuwa amefanya KCPE hana kitambulisho. Sasa wakati amepata kitambulisho, sasa anaona kwamba jina lake la KCSE atakavyolitoke ni tofauti na vile ambapo kwamba iko kwenye KCPE. Akashauriwa, akaambiwa hapa kitu cha kufanya wewe ni kuleta affidavit. Atapata wapi? Hebu niambie affidavit unatoa wapi?
affidavit ni kiapo, na mawakili ni miongoni mwa watu ambao kwamba wameruhusiwa kufanya kiapo.
Ndiyo. Kufanya ndiyo.
Na kuapa mimi siapi, mimi asili yangu ni kwamba nathibitisha kwamba hichi kiapo kilifanywa na huyu ambao kwamba ameleta hii karatasi, kwamba yeye ndo amesema kwamba alikuwa na kitambulisho, kitambulisho chake kimekoseka, jina lake limekoseka. Sasa nataka watu wafahamu kwamba huyu ndio hiyo.
Huyu ndiye huyu.
Kwa hivyo hicho ni kiapo, na mimi siapi, mimi ni yule aliyokuja anasema kwamba hivi ndio ilivyotokea, na hakuna mtu ananilazimisha kwamba mimi nithibitishe kiapo kama kile.
Sisi tuna hapa wewe.
Nikikiona ni kiapo hakiko sahihi ama hakina mwelekeo, si lazima mimi nikithibitishe. Lakini kwamba ni kiapo ni jambo ambalo kwamba lipo. Lakini wacha masala ya affidavit ya majina, nafikiri katika nidhamu zetu mara nyingi hutokea mtu amefariki. Tunajua katika mitazamo ya kisheria kwamba mtu akifariki azikwe kwa haraka, na kwamba ni kinidhamu imekuwa kwamba kwa siku hizi mtu baada ya kufariki labda lazima afanyiwe uchunguzi. Wengine wanamtazama kwamba uchunguzi utachukua wakati ama hawataki uchunguzi ufanyike. Mara nyingi hospitali huuliza kwamba kupelekwe viapo kama hivi, kwamba wewe mwenyewe kwamba umeamua kuchukua maiti yako na huna matatizo katika suala kama hilo. Na viapo kama vile hufanywa na mawakili pia, hufanywa na mawakili kwamba mteja amekuja jambo kama hili.
Masha. Ndio. Alakh Hamisi, tuje tuendelee tena hapa tukizungumzia kazi za mawakili. Hivi hawa mawakili wana mchango gani katika jamii?
Hakika ni swali zuri, hakika ni swali zuri.
Na hili swali nakupatia tu dakika moja kwa sababu nataka kwenda zangu hivi mimi.
Ni sawa tu, lakini kwa ujumla niseme kwamba wakili pia ana mchango katika jamii mbali na ile kazi yake, kwa sababu kama haya maneno niliyosema ni kwamba ni jamii inadhurika kwa upande mmoja au mwingine.
Ndio. Ndio.
Kuna watu ambao kwamba wamedhulumika na hawana uwezo wa kutetea haki zao, basi wanataka pia wasaidiwe na mawakili, na pia kuwaelimisha watu masala haki zao na uwezo wao pia ni jambo ambalo kwamba mawakili wanafanya.
Ndio.
Kwa ufupi, kwa wakili si lazima kwamba uende kotini ufanye kazi, pia kwa jamii ni watu ambao kwamba wanataka misaada katika mitazamo ya kisheria.
Yaani kwa mfano si kwamba kila kitu ni vile unavyodhania wewe tu, bali pia mawakili wako na mchango fulani wanachezea hapa, kama ulivyosema. Saa ingine mtu anataka kwenda kuzikwa, hapa tu unawasaidia ili mambo, kwa sababu isipopatikana hii itazidi kuchelewa.
Ni hakika atakaa.
Ha?
Hiyo ndio kweli kwamba ikiwa hutapatikana kiapo ambacho kwamba affidavit imepeanwa ni kwamba atakaa.
Sasa sisi tutaanza kushindana shindana hapa, atakaa tu pale.
Atakaa ngoje, Atakaa, ndo hali halisi. Nafikiri
Mimi naona kama ni ndoto.
akaona kwamba atakuja labda aseme kwamba wakili, kazi yenu hii si halali katika sheria, basi sisi pia affidavit zenu hatuzitaki, pia tuseme kwamba mwache akae afanyiwe postmortem. Lakini
Kwa hivyo atakaa maiti yangu atakaa pale, mimi hata ziko hivi.
Itakaa ngoje ifanywe upasuaji, maliza upasuaji, sijui itachukua siku ngapi, au mngojee uchukue.
Na kisha baada hapo pia nije ulipie gharama ya kukaa pale kwenye ile mochari pale pia.
Utalipia, atakaa mochari. Hawezi kufanya upasuaji mara moja hapo hapo, lazima akae mochari kwa sababu kuna watu wengine wanataka kufanya upasuaji. Hii ni masala halisia, ni masala yapo, si ati masala yamebunika, ni masala ambayo kwamba yako halisia.
Yapo, yani si ati kwamba ni story.
Na kuna watu wengine pia haki zao zimevunjwa, watu wengine ambao kwamba na hakika mtazamaji anaangalia anajua kwamba kuna watu wengine ambao kwamba haki zao zimevunjwa na hawezi kujitetea, hawajui wafanye nini. Na katika sheria ya uwakili, mbali na kwamba ni kazi, pia ni mwito kwamba wasaidie wale ambao kwamba hawana uwezo kwa njia moja ama nyingine, na unaweza kuwasaidia kulingana na vile uwezo wako ulionao, hata kama utampatia nasaha ya kisheria ni jinsi gani vile atakavyofanya, kwa sababu si kila mtu anaweza kumfikia wakili.
Ndio.
Ndio hali halisi.
Ndugu mtazamaji, naona tumefikia mwisho wa kipindi hichi. Ni matumaini yangu kwamba tumefahamu na tumeelewa kidogo kuhusiana na masala ya uwakili. Tusiwe kila kitu tunachokifikiria tu ni fikra kwamba wakili ni hivi, wakili ni hivi, bali kuna mazuri mengi mengi ambayo kwamba wakili huyafanya katika jamii. Mpaka hapa inshallah ni kuage na tukutane inshallah kwenye Jumanne itakayofuatia ama wiki ijayo Jumanne saa kama hizi inshallah. Mpaka hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الناس قضايا وقيم، وشباب بهدى الله التزم، زرع الخير وصان الوطنا. والرجولات مدى الدهر همم، والفتى الناجح من قال أنا، الخطى تبدع والقول حكم، أبدا ما ضحك الدهر لنا.